Ejama Gigy Money sikaipata ile nafasi aliyotujuza kwamba itakapotokea one chance itakuwa ni one goal au vipi vipi bwana. Sema freshi, unaweza kunipanga pia saa hii hapo unaitizamia kutokea mitaa gani, nchi gani, sehemu ni ipi ambapo unaitizama Hot Chamber sasa hivi, kwa kunijuza pia kuniandikia ujumbe wako hapo chini sasa hivi. Nitaaminia ile kinomanoma. Kama ni TZA Tanzania, sharauti zangu kibao pia zikufikie sana tu. Kama unaitizama Hot Chamber kutokea Green City Mbeya, itakuwa fresh pia, bila kusahau Rock City Mwanza, jiji lenye mawe kibao. Tanga City pia ni aje sasa hivi tunavyozungumza. Tuko na burudani moja nzito sana kupitia bahari ya Hindi kuelekea Zanzibari, watu wakiwa na vibe la kutosha. Sasa hii safari bwana ina mambo mengi sana, watu wanaiombea mengi pia. Bana Mbongo acha tu, kuna wamba hapa, yani inamaanisha wa mwamba. Sijui nimekaa vizuri kwenye wamwamba hapa, namaanisha miamba. Kuna watu wanaandika pia kwenye maoni pale, ukipita kwenye hizi kurasa ambazo hii safari imekuwa inapostiwa ya Diamond Platnumz kuelekea Zanzibar, ambapo ana jambo lake pale akiwa ameongozana na wasanii wengine kibao furu furaha kwenye meli hii hapa. Lakini pia moja kati ya kitu kikubwa wakati leo Furaha Day inaendelea kupitia bahari ya Hindi, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea humu ndani ya hii kitu bwana. Sasa mimi nitakujuza hapa. Kubwa zaidi ni Gigy Money, as you know pia bwana, mara ya mwisho Gigy Money alitaka sababishe ndoa ya Lukamba kuvunjika. Sijui nakumbuka hili jambo, unanielewa kweli? Bana Lukamba sema ndo kakosa time hii bana. Alipelekea hizi mambo, Aristotle alitaka kuvuruga mambo baada ya kuvujisha ama kuituma ile video ya Lukamba akiwa na Gigy Money wakifanya kwao. Sasa Gigy kama unavyomfahamu anaga shughuli ndogo. Na nikurudishe nyuma kidogo, zeni nitakurudisha hapa hapa. Kitaalamu anasema twende mbele kidogo, wanasema twende mbele turudi nyuma, ama twende mbele huko huko, tutafahamu kitu gani ambayo inaendelea. Wakati Zanzibar wanasubiri Full Moon Party, noma sana. Bwana, inaitwa Full Moon Party. Hii ni moja kati ya party kubwa ambayo inasubiriwa Zanzibari. Bwana, kwa ndugu zangu kabisa pale maeneo ya Forodhani huko kina happen. So Chibu bwana yuko na wasanii kibao kwenye ili swala lake. Sasa Gigy Money amewahi kutupanga way back kidogo, alisema yeye bwana atakapopata nafasi ya kukaa karibu na Chibu hataweza kuchezea nafasi. Lakini kubwa zaidi amewahi kutupanga pia kwamba yani yuko tayari yeye, amewahi kuulizwa kwamba anampenda kiasi gani Diamond Platnumz, akasema hata kama Diamond atamruhusu alale chini ya uvungu wa kitanda chake nyumbani kwake, yani yuko tayari hivyo, yani kwa maana hii anamkubali mpaka akapitiliza. Sasa Mwamba bwana ambaye anadeti na Gigy Money, watu wanasema Mwamba ana roho ngumu sana, kwa sababu Gigy bwana dakika chache nyingi, yani zimo hazimo, sawa tu. Bana, kwa mara ya kwanza ameonekana Gigy akiwa karibu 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 tena na Diamond Platnumz, chance ambayo amekuwa akiisubiri kwa muda mrefu. Sasa watu wanajiuliza pia kwamba sasa kulala itakuwaje? Kweli Chibu talala mwenyewe na Gigy ndio huyu? Zuchu bwana hapa anapewa pole za kutosha na wakurungu wanasema si tulikuambia huyu bwana huyu atakuua mtoto. So ndo hivi vitu ambavyo vinajitokeza sasa hivi kwa sababu Chibu yuko na Beautiful Babies na tunamfahamu Simba pia ni mtu ambaye akipewa nafasi huwa hakosei kabisa. So sije kushangaa, na unajua Gigy bwana mdomo wake mchafu, ashai kutupa listi ya wasanii wengi sana aliopita nao kwenye hili game la Bongo Flava, karibia 80% Gigy Money bwana kapita nao. Alikiba hajapona pamoja na mdogo wake Abdu Kiba wote kashapita nao. Hemedi Suleiman je, mzee wa kujiramba pia akapata nafasi hapo. Bana watu shazi, yani wasanii wote. Diamond Platnumz kipindi hiyo Gigy bwana na kiwasha, nafikiri yeye alikuwa anajitafuta so hakupata hiyo chance. Lakini sasa hivi Gigy bwana amekuwa anamuinda sana Simba. Nimekujuza kwamba alisema akipata one chance hataweza kuiacha. Sasa leo kupitia hizi mbuno tunaomba vitu viishie hapa hapa, watu wacheze, maisha mengine yaweze kuendelea. Zuchu that's why pia watu wanamtagi sana hapa kwamba kiukweli tunampa pole, lakini tulimwambia kwamba bwana ndio huyu bwana. Na Gigy kiukweli anaonekana kamganda mwamba. Kwenye hii video ambayo amepost Gigy kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na Chibu, ameandika pale chini kwamba anapenda sana video ambavyo Diamond Platnumz anavaa, lakini pia anasema amependeza sana, na ukizingatia mimi napenda sana rangi ya blue.
So amesifia kwanza muonekano wa Simba, kwa maana hii kashaipata ile nafasi sasa, anakuwa anaivizia na tumeona viuno vinapigwa vya kwenda kabisa. Simba bwana akiwa ameshikilia pale. Tuone nini ambacho kitajitokeza na tuendelee kusubiri full morning party ambayo inafanyika huko Zanzibar. Hii ni Furaha Day, endelea kuitizama Hot Chamber popote ambapo unaitizama. Mimi naitwa Samba, see you next time.